Gachagua, habari ya leo?
Mimi niko sawa kabisa.
Tunashukuru Mungu sana kwa hiyo.
Asante.
Karibu sana. Kwa saa hii unafanya nini?
Just relaxing.
Hakuna ka issue mahali?
Ah, niko chonjo.
I thought maybe kuna ka issue unataka kushughulikia mahali.
Hatuna vita na mtu yeyote.
Na sasa hii mazungumzo ya impeachment umeiacha ama?
Hiyo debate iko.
Objection, my lord.
Iko wapi na venye mmenyamazia hiyo story?
Tunaitayarisha saa hii.
God have mercy upon us.
Kwani mnataka kujitayarisha mwaka mzima?
Are you normal? Look at this idiot.
Saa hii tunafanya mahesabu.
So tuseme hamko mmeweka documents zote pamoja?
Hiyo tunasanya sanya, hiyo debate itaendelea.
Unajaribu kumaanisha pande hiyo ingine iwangoje anytime from now?
Wakuwe tayari.
Kwani iko serious hivi?
Eh.
Unajua mimi niliona ni kama hizi issue hamtaongelea tena.
Tumesema tutaongea.
This man.
Ukijua venye hii story inakasirisha watu hadi huwezi kuwa na psyche hivyo.
Na wale wanakasirika, hiyo debate iko. Waulize mwenye kwanza na mwenye kumtuma. So hiyo debate itaendelea.
Wacha mimi ninyamaze cause naogopa polisi sana.
Kwani hii kushikwa ni nini? Si ni Friday alafu tunatoka Monday?
Yes, of course.
Hey, ngoja kwanza. Unajua wale watu waliguza mlima ndio wameleta hii shida yote.
Mlima haijaguzwa.
Kwani wewe unadhani sisi tunaishi wapi ndio utudanganye?
Tumepiga hata picha, mlima iko sawa.
Hakuna. Ulisikia wapi?
Na sasa tutajua aje hii maneno wewe unaongea si porojo?
Hata tumetumanishia ule mtu wa mlima, mwambie mlima bado haijaguswa, iko sawa.
Allah. Allah.
Haijasonga, mlima iko sawa.
Hiyo maneno yako hatuwezi amini cause mnapenda uongo sana.
Wewe wachana na sisi kabisa.
What?
Wachana na sisi kabisa.
Hatuwezi wachana na nyinyi wakati mmeleta jam politically.
Sisi hatuweki jam.
Mumeleta nani?
Sala, haki ya Mungu.
In fact hata nimeona tuko na DP mpya ambaye sio elected.
That is what shocked me.
Amepewa sasa jukumu kubwa kuwa naibu wa rais.
Lakini si mahakama ilisimamisha hiyo shughuli kwanza?
Tunamalizana na hiyo maneno Tuesday by saa 4 atakuwa ameweka Biblia chini.
Look at you. Eh?
Lakini engineer, hiyo sio poa walai.
Na hatusemi tafadhali. Na hatukufanya kwa sababu ya tafadhali.
What's the problem? Why are you stressing my life?
Tunataka mtu mwenye anaongoza Kenya yote na heshima.
Tunajua hivyo, but hii siasa yenyu imetuchanganya walai.
Tuache mchezo. Ikifika saa ya uongozi, tuweke ujinga kando.
What?
Tuweke ujinga kando.
I want to ask our courts to know that the judges and magistrates are also parents. I want to request them to be fair to the people of Kenya and allow us to carry on with this exercise.
Hold it, hold it.
Much as we want people to go to court to seek justice, we want to ask the courts to not give expiry. Let them hear the complainants. Let them also hear the government. And then they can make a determination.
Madness, now you suffer from.
But we want to say that the war is on.
What?
The war is on.
My God.
And there is no let up.
Look at my face.
And this will continue for long.
Oh my God.
The political will is at the highest level.
What are you saying?
We are not going to answer these characters.
What are you saying?
We are not going to answer them.
What is he saying?
We ongea. Professor Kindiki is more than persuaded. All our officers are cooperating.
Jesus!
This is a war for Kenyans.
Look at you. Eh?
And the church is on board.
Hiyo ni uongo.
Jameni.
In fact, we have the goodwill, not just of the political class, but of the Church of Christ, from the Muslims, from Wananchi themselves, from our women, from our men.
Yes.
The support is total.
Jameni, tafadhali.
And that is why this war will succeed.
We must agree that we will have a plan. The plan must be about ordinary people.
Hakuna.
Wewe mtu, wewe.
Hakuna.
It is completely irresponsible To lie to the people on their face.
Ndio mimi nasikitika hapo nikiona wengine ngwe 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 ngwe, mtu amekuwa huko amepewa kazi, badala ya kazi ni mdomo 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 mdomo.
Jesus! Jesus!
Alafu sasa mi tutafanya na kwa nini hukufanya wakati ulikuwa huko?
Allah. Allah.
Hii mambo ya makelele kila saa, kichwa yako ni makelele makelele. Makelele huko huko huko.
Sasa wewe unalalamika kama nani?
Watu wawache upuzi.
What?
Watu wawache upuzi. Hawa ndio hawaelewi.
Do me a favor, please. Get out of here.
Anafikiria ukienda huko ati oh, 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 oh. Ukiona mtu hapo akaona shida, mimi nitatatua. Kwa nini hukutatua huko mbele?
I'm going to deal with you one on one. Do you know who you're talking to? We don't care.
Mwache kuniletea bana. Lakini vile nimesema ni shauri yenu. Hakuna mtu analazimisha mtu kufanya chochote. Lakini fikirieni jameni, think. Think, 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 think very, think very hard. Yeah. Ama ni namna gani wenzangu? Ama ni namna gani?
And I want to say after this impeachment, I want the members of parliament now to focus on the corruption scandals, the Adani scandal, the issues in public health sector, the glaring theft of public resources.
That's good though.
That is what parliament should consider. And that is what the people of Kenya want.
Exactly.
Unajua hii mlima yenu hii mnasemanga msiguse mlima.
Yes, of course.
Lakini tumekuja mlima haijaguzwa.
Hakuna ukweli hapo.
Tumepiga hata picha mlima iko sawa.
Get to know each other with
Na hata tumetumanishia ule mtu wa mlima, tuambie mlima bado haijaguswa iko sawa.
Mungu atusaidie jamani.
Haijasonga, mlima iko sawa. Hata huyu ndugu yetu Kindiki tumempatia kiti. Na tunamalizana na hiyo maneno Tuesday by saa 4. Atakuwa ameweka Biblia chini.
Full of.
Na tuseme tafadhali.
Jesus!
Na hatukufanya kwa sababu ya tafadhali.
Jesus, my God.
Tunataka mtu mwenye anaongoza Kenya yote na heshima.
You are correct.
Ikifika saa ya uongozi, tuweke ujinga kando.
I'm sorry, what?
Tuweke ujinga kando.
Nyinyi munyamaze. Msiongee.
Will you keep quiet?
Na kwetu tunasema hata hii vitisho ikiwa mingi.
Jesus is back.
Kuna msemo ya kwetu nasema
useme haraka.
Hakuna mvua haikatiki. Hata ikiwa kali namna gani.
Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo.
Na hivyo ndio mambo iko. Nakwambia siasa yetu imechukua mkondo tofauti. Sasa hii watu wako confused politically. Hata hatujui sasa DP ni mgani. Tuko na deputy wawili. Mmoja elected, mwingine appointed. Sasa hata hatujui nani ni nani.
You talk so much.
Anyway, wacha tungoje tuone venye mahakama itasema. Thank you for being here. Thank you for subscribing. Kama huja subscribe, make sure you are subscribing. Turn on the notification bell for more updates. Thank you very much. Keep it here.